Hizi ibada zetu, kwa zile video tunazoshare nanyi kwenye mitandao, tunakuombea Mungu aendelee kukubariki katika hizi siku za mwisho ambazo tupo, ya kwamba Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako na Mungu anakuwazia mawazo mema, ya kwamba ukiendelea kumwamini na kumshika na kulishika neno lako na kuendelea kumtazama yeye, hautaaibika katika hizi siku za mwisho, pamoja na magumu yote yanayoendelea. Lakini ukimkimbilia huyu Yesu ambaye tunamhubiri habari zake mahali hapa, maisha yako hayawezi kuwa tu vile shetani ametaka yawe, bali yatakuwa vile ambavyo Mungu anataka yawe. Magonjwa hayatakuwa sehemu ya maisha yako, hautalala njaa, hautapitia kipindi chochote kigumu, kwa sababu umemfanya aliye juu kuwa makao yako katika jina la Yesu. Mstari wa 9, maandiko yanasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Muona bwana, huyu ni Yohana. Kusoma mstari kuanzia ule wa 6, anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi. Hapa ndo tunazungumza habari za nuru halisi. Nimekusomea huo mstari wa 8 ili upate kupata hiyo context ya huo mstari wa 9 na huo mstari wa 10 pia. Anasema kulikuwako na nuru halisi. Ukisikia maandiko yanazungumza kwa habari ya nuru halisi, maana yake kuna nuru zisizo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimtuma Yohana Mbatizaji kwa ajili ya ushuhuda, aje kuishuhudia nuru halisi. Ukiona kuna nuru halisi, maana yake Mungu anakuambia ya kwamba ziko nuru zisizo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi hii ya leo tunaona hapa Biblia inatuambia ya kwamba Yohana anasema ya kwamba kuna mtu alikuja kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Alikuja kwa ajili ya ushuhuda wa kuishuhudia nuru halisi, kwa sababu kulikuwa kunazo nuru nyingi ambazo zilikuwa zinashuhudiwa na wanadamu. Kulikuwa kunazo nuru nyingine ambazo zilikuwa zinashuhudia wanadamu, lakini hii nuru ambayo anaishuhudia Yohana ilikuwa ndiyo nuru yenyewe iliyo halisi, yenye inamtia nuru kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Biblia inasema kwenye hii sura ya kwanza ya Yohana ya kwamba hii nuru halisi ambayo Yohana anaielezea habari zake yenyewe imekuja kwa ajili ya kumtia kila mtu nuru, ili tusiweze tena kuishi katika giza. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale mistari ya chini, utaona Biblia inasema ya kwamba ndani ya nuru hiyo ndimo mlimokuwemo na ule uzima, ndimo kulimokuwemo na ule uhai. Kwa hiyo Yohana alikuwa anashuhudia, jamani, ya kwamba huyu ndiye nuru mwenyewe ambaye ndani yake amebeba mwelekeo, amebeba mwangaza wa hatua za wanadamu. Hii ndio ile nuru ambayo Daudi aliisema ya kwamba Bwana ndiye nuru yangu, neno lako ni taa na mwangaza wa njia zangu. Ili usiende gizani, unahitaji nuru halisi. Ili magonjwa yasikuonee maisha yako, unahitaji nuru halisi. Hiyo nuru Biblia inasema ilifanyika mwili ikakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Watu wanaishi kwenye giza kwa sababu hawajaiona, hawajaijua nuru iliyo halisi. Watu wengi wanazijua habari za nuru zingine ambazo haziwezi kumtia mtu nuru, haziwezi kumtia mtu uzima, kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha sura ya kwanza ya kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaamini nuru zingine ambazo sio halisi, pia kwa sababu hakujapatikana kina Yohana wengine wa siku za leo ambao watakaa kwa ajili ya ushuhuda wa ile nuru, kwa ajili ya kuidhihirisha ile nuru ya kweli ambayo ndiyo nuru halisi. Mstari wa 9 unasema, maandiko yanasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliaminio jina lake, waliozaliwa si Kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu zuri la siku la leo linatuambia kwamba iko nuru inayomtia mtu nuru katika huu ulimwengu. Watu wanaenda gizani kwa sababu hawaijui nuru. Katika jina la Yesu sisi tumesema ya kwamba tutaenenda nuruni na tutataka kuwa sababu ya watu wengi kuijua nuru katika jina la Yesu. Mungu alibariki neno lake asubuhi hii ya leo, wakati tunaendelea kuyatafakari haya maneno ya kwamba hauna haja ya kutembea gizani, hauna haja ya kuendelea kuteseka, hauna haja ya kuendelea kuumia na kupata matatizo, kwa sababu kunayo nuru imekuja ulimwenguni kwa ajili ya kila mtu kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi Mungu alibariki neno lake.